Vyanzo vya kazi zenu kuna kusikia kutoka kwa wananchi, kuna kuamua kama taasisi nyinyi wenyewe kuchunguza. Hapa kwenye kuamua nyinyi wenyewe kuchunguza ndipo ninapotaka kuongezea kwamba katika kufanya hivyo tusichelewe sana, maana wakati mwingine unakuta kelele kubwa, wananchi wanalalamikia jambo makususi, labda huduma ya maji katika sehemu fulani, lakini unakuta secretariat hamtokei sana kusikiliza hadharani, kwenda kusikiliza hadharani, watu wanapiga kelele, kuna minong'ono, kuna nini, kuna vitu vingi vinatokea mahala fulani au halmashauri fulani au eneo fulani, kwamba secretariat leo tumekuja kusikiliza nini tatizo, isiwe kwa siri sana. Unajua kusikiliza ukiwa msirisiri, taasisi yako inakufa, yani huwezi kuonekana. Najua mnashirikiana na vyombo vingine, lakini hili la kusikiliza wananchi, hebu tutokeze. Si unasikiliza tu, wewe unasikiliza wananchi wamesema, itasaidia hata viongozi kustuka kidogo, kwa sababu sheria pia inawapa mandate ya kuchukua hatua za kisheria kama mnavyofahamu, laini ya kwenda nayo. Kwa hiyo kusikiliza huku, hebu tutokee. Secretariat leo inasikiliza wananchi kwa sababu imeona kelele kwenye jambo hili. Kwa hiyo hili mtajaribu kuliangalia kama halikiuki ile misingi na taratibu zilizopo ya kisheria, ni vema tukatokea. Tunakuwa hatuonekani sana. Yaani secretariat hatuonekani sana. Yaani kinakuwa kama chombo cha kijasusi hivi. Tuone kama tunaweza kutokea. Na hawa vijana wanapenda kuonekana. Unajua kila uadilifu wa kina Mwangesi hawa wakianza kuondoka ondoka, watakao baki hawezi kubakiza hivyo. Wanataka na wenyewe kuonekana. Umesimama umekaa mahali bwana, leo secretariat tunasikiliza wananchi hapa Levolosi hapa kuna kelele imezidi sana ya jambo hili. Kwani kusikiliza pana tatizo? Kwa hiyo nikafikiri tutokeze tuonekane.